Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa alhamdulillahi rabbil alamin. Basi hapa leo tunazungumza moja katika mwanazuoni mkubwa wa tarehe, Sheikh Nasr bin Salim Ar-Rawahi, maarufu Abu Muslim Bahlani, Allah arhamu. Huyu ni mmoja katika mwanazuoni mkubwa sana na alizaliwa Omani hapa mwaka 1860 na akahamia Zanzibar. Uhai wake mrefu alikaa Zanzibar, na huyu mwanazuoni alikuwa kabobea kwa elimu katika fani mbalimbali na katika mambo ya mashairi vile akiandika, alikuwa mashairi yake akiandika mashairi, akiandikiana mashekhe au mashairi mbalimbali akiandika, hata katika UNESCO vile vile wamecontribute miaka 100 toka alipokufa mwaka jana 2020, that imetimia 100 years. Kwa hivyo wamecontribute na wamerecognize kazi yake ambayo amefanya huyu Abu Muslim. Kafanya kazi kubwa nzuri sana kafanya. Na hapa utaona kuna kitu kinaingia kati baina mashairi. Wengine wanasema mashairi kwamba hayafai, wengine wanasema hivi, maana chungu nakuja. Lakini chukua hali mashairi haya, mashairi gani? Mashairi kwa ya Kiislamia au kuwatungia manabii, kuwatungia watu tukufu, kama ya vile vile huyu Abu Muslim aliandika kitabu vile vile cha Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kipo kitabu kaandika cha Maulid ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii ni moja katika kazi nzuri aliyofanya, na utakuta hata mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake alipokuwa, mmoja katika sahaba alikuwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, ya Rasulullah, nataka kusomea mashairi ya Rasulullah. Akaambia soma. Basi akawa anamsomea mashairi, anamwambia ya Rasulullah, umekuwa uzuri ambao uzuri huo jicho langu halijapata kuona maisha. Umekuwa uzuri ambao uzuri huo ambao jicho langu halijaona kabisa. Na namna ulivyoumbwa, uzuri wako kama umemwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, macho yangu afanye hivi, pua yangu afanye hivi, nywele zangu zifanye hizi, urefu wangu ufanye hivi, rangi yangu ifanye hivi. Anamsifu na Mtume sallam mwenyewe anacheka, anasifiwa mbele ya masahaba zake. Kwa hivyo hivi ndio alivyokuwa Mtume sallam na masahaba. Mashairi si kitu kibaya kusikiliza mashairi. Utakuja Imam Shafi alikuwa mshairi mkubwa sana. Alikuwa mshairi mkubwa sana, lakini akaja kaacha mashairi. Akauliza, kwa nini umeacha mashairi? Akasema, sitaki, nimesimamisha kwa sababu naogopa wafalme sijui akaniambia niandike mashairi nikaandika uongo. Aka escape. Kwa escape mashairi kitu kibaya, lakini wakati zile wakati za falme sio naogopa watakuja kuniomba hawa mimi niandike mashairi. Kwa hivyo nitakuja kuandika mambo ambayo yatakuwa ya uongo, ndio maana nikatoka katika mashairi. Kwa hivyo mashairi si kitu kibaya kuandika, isipokuwa tunakatazwa kama kusikiliza vitu vya instrument music. Vitu hivi vimekatazwa kabisa. Ni vitu vibaya kabisa ambavyo vinashawishi manyimbo zaandikwa, yale manyimbo yote kutunga ni mambo ya kutunga ya kuvutia watu, mapenzi yalikuwa si ya halali. Abu Hanifa anakuja anasema kwamba music moja kwa moja anasema kaikondemu kusikiliza kwa music, na anasema ikiwa mtu anataka kusikiliza music, unafahamu kuna masharti yake, ikiwa anaweza haya masharti basi anaweza akasikiliza music. Sharti la mwanzo anasema atafute riski hapa duniani ambayo riski hiyo haitoki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aipate hiyo riski. Hiyo pointi ya mwanzo. Na pointi ya pili anasema atapokuja malaika wa Israeli kutoa roho, ikiwa ataweza kumzuia basi asikilize music. Na siku ya kiyama, siku kuna kuhukumiwa, ikiwa ataingizwa motoni, ataweza yeye kwamba asiingie motoni, basi asikilize music. Abu Hanifa akasema kwamba kuna ushahidi katika Qurani, katika surati Wan-Najmi iza hawa, anasema tazama aya ya 59, tazama aya ya 60 na 61, zote hizi zina condemn kwa music haifai kabisa kusikiliza. Na ukija katika surati Luqman aya ya 6 vile vile anasema kwamba isome aya 6, utaona kwamba hizi zote zina condemn kwamba music haifai kusikiliza. Kwa hivyo hawa wanazuoni walikuwa wakiandika mashairi ya dini kuwasifu maulama wenzao, kuwasifu Nabii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tunazungumza, kilikuwa kitu si kibaya kabisa.
Lakini kuingia katika mambo ya music na instrument, haya yanatoka kabisa. Moyo mmoja huwezi kuchanganya mambo mawili. Moyo huyo ukautia Qurani, moyo huyo ukautia dhikri, moyo huo huo ukaja kuupandikiza na music, hautaweza kuresist. Kimoja kitatoka. Na siku zote ukisikiliza music, kwamba malaika kwa heri, karibu shetani. Ukisikiza music, shetani anakuwa karibu yako na malaika wanaondoka. Hawapendi vitu vya instrument. Kwa hivyo hawa wanazuoni walifanya kazi nzuri kuandika vitabu mbalimbali, mashairi mbalimbali ya kuvutia katika dini, kuattract katika dini. Hiki jambo haya ni mambo katika mazuri sana. Kwa hivyo huyu Abu Muslim ni mmoja katika wanazuoni namtaja, na akafanya kazi nzuri sana. Mwenyezi Mungu Abraham, na tunaombea inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu yeye pamoja na wanazuoni wote waliotangulia. Sallallahu alaihi wasallam wala.